Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Kitabul Hajji, chuo cha hija, yani kitabu cha hija. Huwa bifathi al-ha'i wa kasriha lughatan al-qasdu. Al-hajju bifathi al-ha'i, unaweza kusema al-hajju na pia bikasri al-ha'i, kwa kasri pia al-hijju, kama katika aya yake Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-hajju, walillahi ala nasi hijjul baiti, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na huku aya nyingine nasema watimu alhajja wal umrata, imekuja kwa fatha, kule imekuja kwa kasri. Watimu alhajja wal umrata lillahi, na huku walillahi ala nasi hijjul baiti. Kwa hivyo nasoma huku na huku. Basi huwa bifathi alhai wa kasriha lughatan, katika lugha nini maana yake alhajju? Alqasdu, kukusudia, au kathratuhu ila man yu'azzam, au kuwa wingi wa kukusudiwa, maana au kathratu alqasdi ila man yu'azzam. Nafahamu eh? Ndio vitabu vingine waandika, lakini hapa kaichukua dhamiri tukairudisha pale. Au kathratu, yani kathratu alqasdi, au kathratuhu ila man yu'azzam, au kufanya wingi kusudiwa yule ambaye anaheshimiwa. Unafahamu? Wa shar'an, katika sheria nini maana alhaji katika sheria? Qasdul ka'bati, kuikusudia alkaaba. Sio mtu atoke kama anaenda kutembea tu, akusudia sasa kama anakwenda kuhiji, toka huko ni azma yake, ni yake. Wa shar'an, katika sheria qasdul ka'bati, kuikusudia alkaaba, liadai a'malin makhsusatin, kwa ajili ya kutekeleza amali makhsus ziko maalumu zimewekwa. Wal aslu fihi alkitabu wasunna wal ijma'. Hii haji asili yake inatokana na nini? Ndani ya Qur'ani ipo, ndani hadithi za Mtume ipo, na ijma' ya umma huu. Wa huwa min ash-shara'i al-qadima, na yani katika sheria za tangu za zamani ipo hii hija kabla kuja Mtume za salama. Ruya amepokewa anna Adama alayhi salatu wasalam haja 40 sanatan min al-Hindi mashiyan. Imepokewa kama Nabii Adam ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam amefanya hija kutoka India kwa miguu mpaka Maka. Mara ngapi? Mara 40. Miaka 40 maana kila mwaka anakwenda kuhiji miaka 40. Nabii Adam kwa miguu kutoka India. Mtu mmoja alikuwa mkubwa, mrefu, kimo chake labda kama hii nyumba mbele hapo, fahamu, ana dhiraa sijui ngapi, kimo chake kirefu, na magonde atakuwa marefu katika mwendo ana atakuwa pia ana nguvu, sio basi mwili tu umekwenda juu, pia ana nguvu. Sisi vibabu fupi fupi watu wanakwenda safari ndefu, fahamu. Sisi kuna watu wanaweza kwenda tu kutwa nzima, watu wanakwenda. Wewe ukienda mashamba, mtu wa shamba ukifika mmepotea kule, bwana utakwenda kwa bwana fulani, akwambia hapo, hiyo hapa tunapanda shuka, hapo panda unashuka. Bwana bado karibu, tumekwambia wafikiri mbali. Wao jambo la kawaida tu hili. Na miji ya bara ndefu basi. Watoto asubuhi wanakwenda mbio, wanaenda skuli watoto.
Toka alfajiri washamka wanaanza mbio skuli huko, kama kutoka hapa skuli labda iko Cheju kwenda mbio tu asubuhi, wewe kwenda kutoka Mkunazini unakwenda zako kwa Jificheni, unakwenda zako kwa Salasi, taratibu mpaka mvua umekaa pembeni. Watu wanakwenda mbio asubuhi. Watu wamekuwa wako madhubuti ndio. Basi huyu akienda kutoka India mpaka Maka kaenda kufanya hija miaka 40 kwa miguu. Haya, sisi leo mjini ondoka hapo wewe huku mjini, unafahamu bwana. Sasa hivi watu wataka kutembea kwa miguu hawawezi, wengine panda vitu bwana vile vya chaji, akitoka hapa atakwenda hapo kwa chaji, au katoka hapa na kwenda kidogo kwa baskeli, najifunza mwenyewe bwana. Haya, wa anna Jibrila, na hakika Jibril alayhi salam qala lahu, amemwambia Nabii Ibrahim na Nabii Adam, inna malaikata kanu yatufuna qablaka bihadha albayt 7000 sanatan. Sayyidina Jibril alayhi salam anamwambia Nabii Adam, wewe unafanya hija hii kutoka India kwenda huku Maka, malaika wameitufu hii Alkaaba kabla yako wewe kwa miaka 7000, karne saba hizo, sio karne saba, karne 70, miaka 100 ndio karne moja, karne 70, karne 70 malaika wanaitufu tu ya Kaaba. Ina maana hii ni nyumba ya zamani, ndio maana ikaitwa nini? Waliyatawafu bilbaiti alatiq. Atiq maana yake nyumba ya kale, ndio maana alatiq, nyumba ya kale. Alatiq maana yake nyumba iliyokuwa huru, kila mtu pale akiingia, kwa maana yake pia hiyo alatiq, nyumba ya kale, nyumba iliyokuwa huru, kila mtu pale akiingia. Sawa'an alakifu fihi walbad, sawa sawa aliingia pale yule aliyokuwa mkazi pale na kutoka ubeduini huko, ukikutana ndani ya Masjid Haram hakuna mi fulani, wote sawa sawa. Haya, waqala Ibn Ishaq rahimahullah, lam yab'ath Allahu nabiyan ba'da Ibrahima illa hajja, Mwenyezi Mungu hakumtumiliza kumpeleka nabii yoyote baada ya kutumilizwa Nabii Ibrahim ala nabina wa alayhi afdalu salatu wasalam illa hajja, ila nabii kama yule alifanya hija. Walladhi sarraha bihi ghayruhu, lakini katika ambayo aliweka wazi asiokuwa huyo Ishaqa, anna ma min nabiyin, kwamba hakuna nabii yote illa hajja, ila kwamba amehiji. Khilafan, maana hakuna nabii yote, sio kutoka kuna baada ya Nabii Ibrahim tu, hata alikuwa kabla Nabii Ibrahim pia amehiji. Ndio anasema walladhi sarraha bihi ghairu, lakini waliweka wazi asiokuwa huyo Ishaqa aliyosema maneno haya, anna ma min nabii, kwamba hakuna nabii yote illa haja, isipokuwa amehiji. Khilafa liman istathna Hudan wa Salihan sallallahu ala nabina wa alaihim wasallam, kinyume na yule ambaye alomvua kwamba Nabii Hudi na Nabii Salih, hawa wawili hawa hawakuhiji. Sallallahu ala nabina wa alaihim wasallam. Rehema za Mwenyezi Mungu zimshukie mtume wetu na wote hao na amani. Wa fi wujubihi ala man qablana khilaf, na kwa katika kupasa hii hija, je, ilikuwa wajibu kwa waliokuwa kabla yetu sisi? Je, ilikuwa kwao ni wajibu? Khilaf, kuna khilaf. Sawa? Kuna wengine wanasema ilikuwa wajibu, wengine wanasema si wajibu. Qila as-sahihu annahu lam yajib illa alaina wastaghrib. Wengine wanasema ilikuwa sahihi kwamba haikuwa wajibu isipokuwa juu yetu sisi umma huu, ummatu Muhammadia. Wasahihi, lakini ilikuwa sahihi annahu min afdali al-ibadat, hija ni miongoni mwa ibada zilizokuwa bora zaidi. Wasahihu, na kauli kwa sahihi, na mukabili sahihi inakuwa ni dhaifu. Wasahihi, na kauli kwa sahihi, annahu, kwamba hija min afdali ibada, ni katika miongoni, mafahamu ni ibada zilizokuwa bora zaidi. Khilafa lilqadhi Hussein, kinyume Qadhi Hussein, yeye anasema nini fi qawlihi, katika neno lake, innahu bi afdaluha, hii ni bora zaidi, imekalia juu kuliko ibada zote. Hii ya mwanzo min ni katika baadhi li tabidhi, katika miongoni mwa ibada zilizokuwa bora. Sawa. Huyu Qadhi Hussein anasema hapana, fi qawli innahu afdaluha, kwa sababu hii hija ni ibada iliyokuwa bora zaidi. Kwa sababu gani? Lishtimali anil mali wal badani, ibada hii imekusanya mali Imehusiana na ibada na mwili, sijui pesa unatoa na mwili unashiriki kufanya ibada, unafahamu eh? Lakini kuna wengine wanasema swala ndio ibada bora, hizi nguzo tano zote zimo ndani ya swala, kwa sababu ndani ya swala kuna shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ndani ya swala ndio iqamu sala, ndio ile swala yenyewe unasimamisha. Ndani ya swala waitau zaka, unatoa zaka, tasbih zile subhana rabbil ala, subhana rabbil azim, tasbih sadaka ile. Ndani ya swala saumu imo, unajizuia na kula na kunywa, huwezi kula wala kunywa ndani ya swala. Ndani ya swala alwuquf, unasimama kama waliosimama Arafa wale, mahudhurio wako pale baina ya yaday, basi na hapo pia na swala umesimama mbele ya Mwenyezi Mungu pia. Kwa hivyo wengine walichukua swala kama ndio ibada ilikuwa bora. Alafu tena kila mmoja tena wametia maelezo yao kwa kila mmoja aliyochukua ipi iliyokuwa bora. Qala Allah Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wali a'udhu billahi minash shaitani rajim, walillahi 'ala nasi hijjul baiti, walillahi 'ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Walillahi 'ala nasi hijjul baiti, ana Mwenyezi Mungu kwa watu kuikusudia ile Kaaba, maana yake ni haki yake Mwenyezi Mungu, watu ni wajibu juu yao. Hii ni haki ya Mwenyezi Mungu. Walillahi ni haki yake Mwenyezi Mungu. Ala nasi maana jambo limewajibikia watu, hijjul baiti kuikusudia al-Kaaba. Man istataa, lakini kwa mwenye uwezo awezaye, ilai sabila, kuendea njia hiyo. Wa man kafara, na alikuwa na uwezo asende, fa inna Allah kakufuru, manake fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Mwenyezi Mungu ni mkwasi kutokana na viumbe vyake vyote, mkwasi ametosheleza. Watu hamzidishi chochote, watu wakifanya ibada, watu wote wakifanya ibada, bali watu wote wakaa kama moyo wa mtu mmoja aliyemcha Mungu kuliko watu wote, na yeye ni Mtume sallam. Watu wote wakaa kama mfano moyo wa Mtume sallam, watu wote wacha Mungu kama Mtume sallam, basi hawamzidishi Mwenyezi Mungu chochote tena, watu na majini. Au watu wote wakaa kama moyo wa mtu mmoja aliyekuwa muovu, ambaye ni Ibilisi huyo. Watu wote majini na watu wakaa moyo wao kama huyu Ibilisi laana Allah, basi hawamdhuru Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo wa man kafara, atakaye kufuru anakanusha, hataki mambo ya hija, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mkwasi, amejitosheleza na viumbe, hana haja nao, bali viumbe wanamhitajia yeye. Qala al-Baydawi rahimahullah, anasema wudhi'a au wad'u man kafara, kuwekwa kwa hii aliyokufuru hii maudhi'a au wudhi'a man kafara maudhi'a man lam yahuja, hii imewekwa hii kwamba mwenye kufuru pahala pa yule ambaye alikuwa hakuhiji, taakidan, aliyekutilia mkazo, liwujubi, kwa wajibu wa hiyo hija, wa taghlidhan ala tarikihi, na kumtilia uzito wale atakayewacha. Wakawacha. Mtume sana amesema man mata walam yahuja inshaa mata yahudiyan au nasraniyan, aliyekufa akawa hakuhiji, akitaka afe Myahudi au Mnasara. Huyu mtu ambaye kapata nafasi alafu hakuhiji. Kuna watu hutoa pesa kuwapeleka watu hija, kuna watu wana mitihani. Mwenyezi Mungu atusalimu salama na mitihani mingine. Mitihani inakuwa mtihani ni mtihani. Mtu anakuta hadithi na uwezo na mapesa kwa kweli, yeye ndiye anapeleka watu, anatoa pesa watu waende Maka, yeye ndiye bado sijui katoa fikra gani na shetani, yeye asende. Hebu fikiri wewe mwenyewe sasa, kitu gani kinamfanya huyu asende? Halafu pia anatoa pesa anasaidia watu wende. Mtihani uko hapo. Utakuwa unajiuliza huyu hana mambo yake, anaona mambo ya kina hija itakuwa haiwezekani kuendelea nayo. Umefahamu? Au italeta fikra mbaya kweli kweli, umfikirie mtu huyu. Kwa nini hataki kwenda Maka? Uwezo anao, anatoa pesa anawapeleka watu bwana, yeye hataki kwenda. Haya. Ndio Mtume sema man mata walam yahuja falyamutu inshaa yahudiyan au nasrania, yule ambaye amekufa na hakuiji basi na afya kitaka afe Myahudi au Mnasara. Hadithi ya Mtume sema man mata walam yahuja falyamutu inshaa yahudiyan au nasrania.
Tayib. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, hadithi tukana Sayyidina Abdullah, Mtume pia hadithi kasema hii kushuka kwa aya hii kwanza, anasema ruya imepokewa nao lamma nazala sadrul aya, zama ilipokuwa imeshuka mwanzoni mwa hii aya kwamba walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arbab almilali, Mtume sallam aliwakusanya wale mabwana wale wa hizi dini ya Kiyahudi, ya Kinaswara, wale Sabiina, unafahamu eh? Akawahutubia, fakhatabahum, akawahutubia, waqala, akaambia inna Allaha kataba alaikum alhajja fahujju, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu hija, hijini basi. Faamanat bihi millatun wahidatun, mila moja tu, dini moja tu ndio kaamini. Wakafarat bihi khamsu milal, dini tano zikakanusha, zikakufuru. Mfahamu eh? Fanazala wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, ikashuka yule aliyekufuru basi Mwenyezi Mungu ni mkwasi na kutokana na viumbe vyake. Na hizo jamii hii milal ni jamii ya milal, na anasema jamiul milal, anasema wa ala al-ula qila humul yahudu, hizo dini nyingine, hizo dini ni qila, anasema ni Mayahudi na Manasara na Sabiuna wal Majus walladhina ashraku, na wale ambao wamemshirikisha Mwenyezi Mungu. Dini lakini sio dini inakubalika mbele ya Mwenyezi Mungu, au sio? Inna dina inda Allahi alislam, dini inakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni Islam. Wa man yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbala lahu, atakayetaka dini iliyokuwa si ya Kiislamu hatokubaliwa siku ya Kiyama. Mfano tu kama watu kwenye chaguzi akataka kusimama mtu kugombea chama chake hata kijasajiliwa atakwenda ndani tu basi, atakuleta fujo, inaonyesha sana wote waliokuwa sio katika dini ya Kiislamu watakwenda na maji siku ya Kiyama. Haikubaliwi dini nyingine yote isipokuwa dini ya Kiislamu, pamoja kwamba wao wanaziita ni dini, haikubaliwi. Haya. Wa Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana na Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwilie radhi na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema bunia alislamu ala 50, Uislamu umejengewa juu ya mambo matano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Kwanza hiyo kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola basi kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, na hakika na kukiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Hiyo kwanza mtu akubali katika nguzo za Uislamu, kwanza hiyo ije hiyo. Tena na aanze kumtaja Mungu mwanzo kwamba ndo amemkubali, kisha ndo ataje mtume sana, wala sigeuze. Wa iqami sala, na kusimamisha swala tano, mtu aswali swala tano. Alfarqu bainana wa bainahum as-sala, ndio kupambanua baina yetu sisi Waislamu na waliokuwa Waislamu ni swala. As-salatu imaduddin, swala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, aliyosimamisha swala amesimamisha dini. Waman taraka, aliyewacha swala faqad hadama ad-din, amebomoa dini. Kosa kubwa kwelikweli, kosa la jinai. Asiyeswali anabomoa, kaibomoa dini alikuja nayo Mtume za sallam. Kwa kuna mtu ndani ya nyumba hasali, basi jua kwamba kuna mtu anabomoa dini yako, hafai kukaa na wewe ndani ya nyumba. Lakini hii imechukuliwa kitu chepesi tu, anawacha swala. Mpaka wengine wanasema aliyeacha swala ni kafiri wa kweli. Anayeacha swala ni kafiri wa kweli, kwa sababu kuna riwaya akapokea Imam Ahmad kwamba aliacha swala si Muislamu. Mtihani kweli kweli. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Swala na zaka kila pahala ndani ya aya utakuta kuja mambo ile yafuatana. Qamu salata wa atu zaka, aqimu salata wa atu zaka, wa atu zaka, kusimamisheni swala, wa atu zaka, na mtoe zaka. Na kuja hivi vitu vinafuatana, swala na zaka, swala na zaka.
Wa hajjul baiti, na kuikusudia al-Kaaba, wa hajjul baiti, na kuikusudia al-Kaaba, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Hizi ndio nguzo za Kiislamu. Mtu akizileta hizi zote kwa pamoja, basi Uislamu wake umekamilika. Akiziporomosha baadhi yake hizi, Uislamu wake hauko kamili. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi hizi zimeshapitwa nyuma huko na sherehe na kuelezwa, zimerudishwa tena kwa mnasaba mlango ambao sababu inagonga nini maudhui hapa mlango ni hija, na hii hadithi imetaja mambo ya hija kwamba ni katika nguzo za Kiislamu, sawa eh? Naam. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi kutoka Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qala, amesema khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitukhutubia sisi mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema, ya ayuha nasu, enyi watu, inna Allaha qad faradha alaykumul hajja fahuju, hakika Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi juu yenu hija, basi hijini. Faqala rajulun, akachomoza mtu kusema, faqala rajulun, akasema mtu, akullu amin ya Rasulullah, atakujipachika mzigo kila mwaka basi tuhiji, mtume Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Hajar al-Haytami huwa al-Aqra' ibn Habis. Al-Sheikh Ibn Hajar al-Haytami, huyu bwana fiqh katika madhhabu ya Shafi rahmatullah alayhi, anasema huyu mtu alijitokeza kusema hivi anaitwa Al-Aqra' ibn Habis. Al-Aqra' ibn Habis, huyu ndio alimwambia Mtume, akullu ami ya Rasulullah, itakuwa kila mwaka habari. Fasakata, Mtume sallam amenyamaza kimya. Akulla amin, akulla amin ya Rasulullah, tunasema binasbi dharfu li fardhi muqaddara. Ya Rasulullah, maana kila mwaka basi itakuwa Rasulullah kuhijiwa. Fasakata, Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza, an jawabihi, na kumjibu mtu huyo, hatta qalaha almaqalata almadhkura thalatha, mpaka jamaa akarudia kusema akulla ami ya Rasulullah, kimya, Mtume hakujibu sana, asema bado akulla ami ya Rasulullah, anachokoza tu Mtume sallam. Faqala Rasulullah sallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau qultu na'am, lau nilisema naam, la wajabat, ingekuwa wajibu kila mwaka mtu aende kafanya hija. Lakini kwa rehema yake alikuja nayo Mtume sallam aliamua kunyamaza. Anasema wala mastata'tu, wala msingeweza. Lau qultu na'am, lau nimesema ndio kila mwaka kama nilivyosema, basi la wajabat wala mastata'tum, ingekuwa ni wajibu kuhiji kila mwaka, wala mastata'tum, na msingeweza kuhiji. Angalia hii mwaka nini, umri mara moja tumbinde, kishindo kishaanguka hicho sasa hivi napanda tu dola maulufu. Haya, na kule kunyamaza kwake Mtume sallam hakumnyamazia kwa sababu ya jeuri, hasha wakala, kama insijari anamkemea vile, usiseme neno hilo bwana, kama kunyamaza kimya kwamba hilo si swali la kuuliza. Lakini jamaa hajaridhika, sema tena akula ami ya Rasulullah, kanyamaza ili yeye mwenyewe yule apate kukemeka, na mbona njibu mimi huyu bwana, si kaida yake, alao anyamaze. Lakini hapana, shetani anambia uliza bwana, akula ami ya Rasulullah. Kimya Mtume sallam mara pili na mara tatu akamwambia lau qultu naam la wajabat, alafu akamwambia wala mastata'tu, ingekuwa ni wajibu lao ningesema naam na msingeweza kuhiji kila mwaka. Kwa hivyo kwa rehema zake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamua kunyamaza.
Kwa hivyo hii swala lilikuwa la takallufu, kujikalifisha, kutaka kuuliza kitu hakina manufaa yote ndani yake, hakuna haja. Wa minha na annahu sallallahu ursila litablighi alahkam, yekatumilizwa kufikisha hukumu tu bwana, bighayati alidahi walbayan, kwa upeo wa kuweka wazi na ubainifu. Falau wajaba tikraru, na ingelikuwa ni wajibu kukariri kwenda Maka kila mwaka, la afadahu sariha, na angeweka wazi tu, angetoa faida kuweka wazi. Mwenyezi Mungu amewafaradhia mwaka kwenda Maka nyinyi kila mwaka, au muda mtu uko hai kila mwaka kahiji. Yani nasema tu Mwenyezi Mungu kafaradhisha kwenda kuhiji nyinyi, alafu mtu aulize kila mwaka au katika umri mara ngapi? Mtajitafutia mizigo mwenyewe. Haya, wale Banu Israeli waliambiwa chinjeni ng'ombe tu basi, lakini kwa nakshi zao na mbombo zao na ule ufidhuli wao, mpaka wakaja kumpata ng'ombe walioambiwa kwa ghali, pesa nyingi kweli kweli. Ng'ombe yule thamani yake kanda ile ngozi yake ile itandikwe zijazwe fedha pale juu kwenye ile ngozi yake. Wakati alikuwa apatikana kwa pesa kidogo tu ng'ombe yoyote angemchukua angemchinja angekusha خلاص. Muulize Mola wako ng'ombe huyu rangi gani? Muulize Mola wako ng'ombe huyu ana kimo gani sijui. Muulize ng'ombe wako Mola wako huyu ng'ombe sijui ana kitu gani. Mpaka kama akasema, mpaka akafikia pahala wakajikwamisha wenyewe. Basi thumma qala, akasema kisha Mtume sallam, dharuni, niwacheni, ma taraktukum, kile ambacho nimekuachieni nyinyi. Dharuni, niwacheni, ma, kwa lile ambalo taraktukum, nimekuachieni nyinyi. Fa inma, basi hakika si lingine, halaka man kana qablakum, wameangamia waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kitu gani kilichoangamiza? Bikathrati sualihim, kwa sababu ya wingi wa kuuliza kwao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na kukhtalifiana kwao na manabii wao. Wanauliza sana, si kwa kutaka faida, basi masuala ya mizozo na kukhtalifiana na manabii wao. Wanauliza si kwa kutafuta hidayah, basi tu ushindani tu, masuala kubabishana na kutaka kusumbua wale manabii waliokuwa wametumilizwa kwao. Basi wenyewe wakahilikisha, kaangamiza. Fa idha amartukum bi shay'in, mimi nikiwaamrisha nyinyi kwa kitu, fatu minhu, kileteni, mastata'tum, namna mwezavyo. Wa idha nahaitukum, na nikukatazeni, an shay'in, kutokana na kitu, fadauhu, kiacheni kitu hicho. Basi mambo mepesi tu, nilichokuamrisheni kileteni kadri ya uwezo wenu, nilichokatazeni kiacheni basi. Rawahu Muslimun, hadithi ya Bukhari wa Muslim. Naam. Wafi na maneno haya aliyosema Mtume sallam kwamba fa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni kitu kileteni kadri ya uwezo wenu. Wa ma nahaitukum, wa idha nahaitukum, na pindi kukatazeni an shay'in, kutokana na kitu, fadauhu. Anasema ndani ya maneno haya anna al-awamira muqayyadatun bil istita'a duna nawahi, amri zimefungamanishwa na uwezo pasina na makatazo. Amri zimefungamanishwa na uwezo. Mcheni Mwenyezi Mungu mastata'tum, namna mwezavyo. Amri hiyo fattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu mastata'tum, namna mwezavyo. Na hii pia basi, ma amartukum, lile ambalo nimekuamrisheni, fa'atu minhu mastata'tum, lileteni namna muwezavyo. Wa ma nahaitukum, na wa idha nahaitukum, na kikukatazeni jambo, an shay, kutoka jambo, fadauhu, liwacheni. Basi sasa hakuna taklifu kwamba ya tabu, lilokuamrisheni lileteni namna muwezavyo, na uwezo utapatikana kiasi fulani, vile alivyoweza tu ndo kaweza hivyo.
Zaidi ya uwezo wake mtu ndiye haliwezi. Kwa hivyo sheria haitomshika kwamba yule alikuwa hana uwezo, kwa nini hujaliweza? Atashikwa ile ambalo alikuwa anaweza kulifanya kisha silifanye. Tupo. Haya. Rawahu Muslimun, hadithi imepokea Imam Muslim. Haya, hii katika hadithi ambazo tukufu kabisa iliyotaja mambo haya. Tunasema hadha alhadith min ajalli qawaid alislam wa min jawami alkalimi li'annahu yadkhulu fihi min alahkami ma la yusa. Hadithi hii ni katika hadithi yenye misingi iliyokuwa mitukufu ya Kiislamu na katika mkusanyiko wa maneno yake mafupi Mtume, lakini akawa anamezaa maneno ya sherehe kubwa na faida nyingi ndani yake, kwa sababu ndani yake inaingia katika hukumu ma la yusa, yale ambayo haiwezi kudhibitiwa. Haya, wa anhu, inatokana na huyo huyo. Nani huyo? Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala, amesema suila nabii sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ayul amali afdalu, amali ipi ndio bora zaidi? Qala, Mtume sana akasema imanun billahi wa rasulihi, kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hiyo ndio imani ilikuwa bora sana. Qila thumma madha, akasema kisha amali gani baada hiyo? Qala aljihadu fi sabilillah, jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, kwenda vitani kupigana. Qila thumma madha, sio sabilillah hiyo inatoka watu hii wanakwenda zao msikitini huko wanakaa kitako, wakawa wanatueneana mawaidha mawaidha wenyewe, ile sabilillah, lakini sio ile kusudiwa hapa. Hii ya kuingia vitani na silaha ukauza nafsi yako, ukawacha watu wako kwa nyumbani na mali zako, ukaenda uwanjani huko pia na vita kwa ajili ya kuitukuza kilima cha Mwenyezi Mungu, dini yake. Basi ndio hii aljihadu fi sabili. Qila thumma madha, qala hajjun mabrurun. Mtume sana kisha akasema hija ile kwa mabrur. Muttafaqun alayhi, hadithi imekuwa na Bukhari na Muslim. Masuala kama haya Mtume sallam kaulizwa tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Kuna wakati mwingine unaambiwa kama mundani kataja mifano, anasema qala Suyuti fi tawshihi fi Musnad ibn Abi Usama rahimahumullah, jihadu wa huwa muwafiq liqawli iman, jihad imewafikiana na neno lake aliposema iman, wa liqawli qala hajj, na neno lake aliposema qala hajj, kisha akasema hija. Wa liqawli qala hajim Sheikh Ibn Hajar, qala al-Hafiz au liqawli qala hajj, jihad, anasema jihadu huwa muwafiq liqawli iman wa liqawli qala hajjun, na kwa neno lake hilo akasema baada hiyo iman pia akataja na hija. Qala al-Hafidh fa ta'rifu fi riwayat sahih min tasarruf ar-ruwat thumma la'alla hadha binisbati li hali mutakallim. Hili suala hili liloulizwa hapa, ayul amali afdalu, anasema hii kwa mnasaba wa hali ya yule mwenye kusema pale aliulizwa, liquwati tasalluti al-kuffari hinaidhin, kwa sababu kwa nguvu ya kusalitishwa wale makafiri kuwa na nguvu wakati huo. Fakana alqiyamu bihi lima fihi min taasisi alislam afdalu hatta min as-salat, ikawa vile ukafiri ulikuwa na nguvu, kwa hivyo jihadi ilikuwa ndo amali bora baada ya imani billahi wa rasuli, kisha jihadi. Kwa sababu gani? Ukafiri umeshika nguvu, kwa hivyo wapigwe makafiri mpaka udhoofishwe ule ukafiri, na ikafanywa kazi mpaka ukafiri ukadhoofishwa. Fala yunafi min hadithi khairu amalikum as-salah, haipingani na hadithi iliyosema kwamba ubora wa amali zenu as-sala, na wala kwingine Mtume sana akasema bora zaidi amali zenu ni swala. Wala hadithi Ibn Mas'ud, wala hadithi Ibn Mas'ud anasema sa'altu Rasulullah sallam, nimemuuliza Mtume Mwenyezi Mungu sallam, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu, Ayul amali afdalu, amali ipi iliyo bora zaidi? Qala salatu ala miqatiha au ala waqtiha, swala kusaliwa juu ya wakati wake. Swala ikasaliwa kwenye wakati wake, isitolewe nje wakati. Qultu thumma ay, kisha amali gani? Thumma birrul wali, qala thumma birrul walidaini, kisha kuwafanyia wema wazazi wawili. Qultu thumma ay, kisha amali gani? Qala aljihadu fi sabilillah. Alhadith rawahu Shaykhan, hadithi Bukhari na Muslim. Wa qala musannif dhukira huna baada al-imani al-jihad wal hajj, imetajwa hapa baada ya imani kwanza jihadi kisha kafuatia hija. Wa fi hadithi Abi Dharr badala al-hajj al-itq, katika hadithi Abi Dharr radhiallahu anhu baada ya haji imetajwa nini? Al-itq. Badala ya haji haikutajwa haji, imetajwa itq, kuacha shingo huru, kuacha mtumwa huru. Wa fi hadithi Musa Abi Musa, na katika hadithi Abi Musa huyo al-Ash'ari radhiallahu anhu, as-salamatu min al-yadi wal-lisan, kusalimika mtu na mkono wake na ulimi wake, asimdhuru mtu, mkono wake sio kupiga na ulimi wake kwa kusema maneno yasiyo na maana. Zote hizi hadithi zinaonyesha nini? Amali iliyokuwa bora. Kwa hivyo imekhtalifiana na wakati na yule msemaji kumuuliza Mtume sallam, kila mmoja akajibiwa kwa mujibu wa hali yake. Wa fi hadithi Ibn Mas'ud as-salatu thumma al-birr thumma al-jihad baada iman billahi. Wa qala al-ulama wa ikhtilafu al-ajwiba li ikhtilafi al-ahwali. Wanazuoni wamesema rahimahumullah, kukhtalifiana hizi jawabu za Mtume na swali lilikuwa ndo lile lile, amali gani iliyokuwa bora? Kwa sababu gani? Liikhtilafi al-ahwali, kwa sababu kukhtalifiana kwa hali, wa ihtiyaji al-mukhatibina, na kuhitajia kwa wale mukhatibina wenye kuhutubiwa. Wa dhukira ma la ya'lamu as-sa'il wa tarka ma'alimahu, yakatajwa yale ambayo alikuwa hayajui mwenye kuuliza, na yakaachwa, yaturika, yakaachwa maalimahu, yale yalikuwa anayajua. Naam. Thumma madha qala thumma hajjun mabrur muttafaqun alayh, rawa Bukhari wa Muslim. Hadith kana Bukhari wa Muslim, na vile vile kaipokea Imam Nasai rahimahumullah. Al-mabruru, al-hajj mabruru, nini al-mabruru? Al-mabruru huwa alladhi la yartakibu sahibuhu fihi masiyatan. Hajj mabrur ni ile ambayo hapandamanishi mwenye kufanya ibada hiyo hija ndani ya hija yake hiyo maasia. Umekwenda hija wewe hukufanya maasia mle ndani ya hija ibada toka mwanzo mpaka mwisho, umejichunga hali ya kujichunga. Shati ngumu kweli hiyo. Sasa maasia, asifanye maasia kabisa, jicho hili lisiasi, sikio lisiasi, ulimi basi, mkono, ili mradi mpaka dhana mbaya isipite ndani ya moyo wake. Kila ambalo linamfanya mtu apate dhambi akajiepusha nalo, ndio maana maasia. Unafahamu eh? Shati ngumu sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake mtu ashakwenda kule asikate tamaa. Kila anayekwenda pale atie dhana nzuri, na akifika Arafa ajue hapa ndo pale pa kuteremsha mizigo, teremsha mizigo yake. Akiondoka awe na dhana nzuri na Mwenyezi Mungu, ajue kwamba Mwenyezi Mungu mimi nataraji inshallah akanisamehe, nimefika pale kama hapa, nisingefika kama si yeye, basi ataondoka inshallah na haji mabrur. Haya ndio ismu maf'ul min albirri wa huwa taa. Almabrur manake ismu maf'ul ni ismu maf'ul min albirri wa huwa taa, inatokana na birri, nayo ni taa. Alladhi taa imefanywa haijapandamanishwa na yule mwenye kufanya taa ile hakufanya na masia, walau saghiratan, masia yenyewe japo madogo pia kufanya. Wa in taba minha min ihramihi ila tahallulihi, wa in taba minha min ihramihi bi, na hata akitubia kafanya kosa japo dogo kisha akatubia katika ile ile ihramu yake kwa kosa kama lile, mfahamu eh? Ila tahalluli, aendelee mpaka kufanya tahalluli yake ya pili ile. Hadha ahadu alqawlaini fihi, ni moja katika kauli mbili. Hiyo ndio haji mabrur hiyo, kwamba asifanye hata maasi madogo, na isije katokea akafanya hata kitubia mle ndani pia itakuwa imekosekana sharti ya kuwa haji mabrur. Wakila haji mabrur maana yake nini? Wengine wanasema almaqbulu, yenye kukubaliwa.
Wa alamatul qabuli, na alama kukubaliwa kwa hija, an yarjia khairan, yule mtu akirejea arejea amekuwa sasa mtu bora, mtu wa khairi, mimma kana alayhi, kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Mwanzo kuondoka hali yake ilikuwa si nzuri, karudi kutoka haji, watu wote wanasema mashaallah, huyu bwana karudi hija akabadilika, ana mambo mazuri sasa, msimamo wake mzuri, akaacha mambo ya kipumbavu yote, kabadilika. Na watu wengine wanapata taufiki hiyo, mara achukue muda anaaga dunia. Sasa kama wale wamepata kabuli nzuri watu kama hao. Bi an yasira abidan, akawa mtu mwenye kufanya ibada baada ankana ghafila, baada kwa mwanzo alikuwa mwenye kughafilika. Kwa hivyo hiyo ndio haji mabrur. Haya, hiyo hadithi imekwisha hapo. Anasema faida hadithi hii, anasema fihi bayanu al-afdali al-amali, kubainisha ubora za amali, wa anna al-imana min al-amali al-badaniya, na kwamba imani ni katika amali za kimwili, liannaha min mukammilati, katika kukamilisha dini, wa fadli al-jihadi fi sabilillahi, na pia inaonyesha fadhila za jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu fi sabilillahi, wa fadhila al-haji al-mabruri, na fadhila za hija iliyokuwa mabrur. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.